Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka ya Hamidu, tahammadta bilhamdi walhamdu fi hamdi hamduka ya Hamidu. Ya nuru nur, tanawarta binnuri wannuru fi nuri nuruka ya nur. Ya Mannan, tamannaita bilminna walminnatu fi minna minnatuka ya Mannan. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, watukufu wote mnaofuatilia chaneli yenu hii pendwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika mada yetu ya leo tutakuja kuyaangalia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ambayo yaliyotukuka, maneno ambayo ni muongozo, lakini maneno ambayo ndani yake ni tiba. Sasa leo hatutoangalia kama muongozo katika masala mengine, bali tutaangalia katika ule uongozaji katika masala mazima ya tiba, kama Allah alivyosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa وننزل من القرآن ما هو شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Allah anatuambia wanunazzilu min alqur'ani, na tumeteremsha katika Qur'ani ma, kile ambacho huwa shifaun, kwa maana ni ponyo. Allah ameteremsha ponyo ndani ya Qur'ani. Na kwa nini Allah ateremshe ponyo ndani ya Qur'ani? Kwa kuwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ametuweka katika dunia hii katika majaribu tofauti tofauti. Majaribu hayo huenda ikawa min indillah, majaribu hayo huenda yakawa min indi nas, au majaribu hayo yakawa min indi aljinni. Hivyo basi, baada ya kuwa tayari Allah anatujua fika mimi na wewe, akatuwekea majaribu mbalimbali, na ndiyo maana mpaka akafika kusema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat. Lakini mwisho Mungu kasemaje? Wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mahalu shahid, walanabluwannakum, Mungu anasema nitakujaribuni, maana yake nitakuingizeni katika matatizo mbalimbali. Ndio maana Mungu akasema minal khawf, akaweka matatizo ya hofu. Na hata ukimwangalia maluni shaitan atakapoingia katika mwili wa mwanadamu, katika moja ya sababu anazozijalia kuingiza kwako wewe mwanadamu, mmojawapo huwa anaingiza kitu hofu. Ndipo pale utamkuta mtu mzima kabisa, tena ni mwanamume, ana ndevu, amekamilika kabisa, unamuona miraba minne, miraba mitano, minane, lakini itakapoingia saa 12 anaogopa kuingia chumbani kwake, ima kuigiza, ima iwe taa inawaka. Au wakati mwingine mwanamama ambaye ni mtu mzima, sio mtoto mdogo, anaogopa kuingia chumbani kwake au anaogopa kutoka nje peke yake. Ana kitu gani? Alkhawf. Acha hofu aina hiyo. Mtu mwingine akikaa tu anaona kama ataletewa habari ya kifo, Anaona kama ataletewa taarifa ambayo kubwa ya kutisha. Au mwingine anafika mbali kabisa, yani anajiona kama atakufa ima sasa hivi au baadaye. Sio ufaji ule wa kuona kabisa, maana mimi na wewe kila mmoja anajua kuwa atakufa, lakini hofu, yani anaona kama Israeli atamjia kama sio sasa hivi baadaye. Sasa hii huenda min indillah au huenda ikawa min indi shaitani, lakini asilimia kubwa inakuwa min indi shaitani almal'un. Hofu ziko aina nyingi sana. Mtu anataka kwenda safari yake, anakuwa mzito, kuko kama kutatokea jambo fulani, kama hivi na hivi, yuko na mkewe, anaona kama mke wangu anazini, kama mume wangu hivi, yani hofu, tena hofu ya kijinga kabisa. Hii ndugu yangu, niweze kukwambia mojawapo, una uwezo mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hofu yako ukaiondosha kwa kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nacho si chengine ni Qur'anul Karim. Kama nilivyoanza kukwambia, Allah amesema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Mungu ametuteremshia katika Qur'ani kitu ambacho kinachoitwa ponyo. Huenda imani zetu ndio zikawa dhaifu, ukaona mimi mbona nimeombewa sana. Alafu wakati mwingine lazima ujue katika masala ya kuomba hayo kuna njia zake. Kwani wasemaji wanasema kullu man akhtaa at-tariq dhalla, kila mwenye yule ambaye mwenye kukosea njia basi huyo tayari ameshapotea. Maana yake uwe na wewe umekosea njia za kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Qur'ani ni tiba iliyokuwa bora kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema khairu dawai al-Qur'an, bora ya dawa za duniani kote. Kama uliwahi kusikia dawa fulani bora, basi dawa bora katika dawa ambazo zipo duniani, dawa ya kwanza ni Qur'ani, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume akasema alaikum bishifaaini, jilazimisheni tena jilazimisheni kwa ponyo mbili, kwa vitu viwili ambavyo vitu hivyo viwili kama utavitumia kama utakavyoelekezwa, na kuambia ndugu yangu, lazima upone. Ndugu yangu, tunaambiwa hadiyu nabii ad-dawa, muongozo wa Bwana Mtume ni dawa. Waqtidau bih, na kuufuata huo muongozo wa Bwana Mtume, ashifa, ndiyo ponyo hiyo. Sasa Bwana Mtume anatuambia khairu dawai, bora ya dawa au dawa bora, alquranu alkarim, Qurani iliyokuwa tukufu ni dawa bora miongoni mwa dawa bora. Lakini vipi sasa unaweza wewe ukaitumia hiyo Qurani katika masala ya shifa? Ndugu zanguni, niweze kukwambia hadiyu nabii ad-dawa, muongozo wa Bwana Mtume ndiyo dawa. Waqtidau bihi, na wewe kuufuata muongozo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ashifa, ndiyo ponyo. Ndugu yangu, tukiwa tunaizungumzia Al-Qur'anul Karim, nikianza kukwambia tu hili neno Bismillahir Rahmanir Rahim, kama utalisoma kwa ikhlas, utalisoma kwa imani ya hali ya juu, ndugu yangu, lazima ufanikiwe tatizo ambalo linoitwa kuwa mathalan, kama una maumivu ya aina yoyote umeyapata na ukatumia neno Bismillahir Rahmanir Rahim, basi unapona tatizo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, tufate mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huenda ukawa unajiuliza hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim niitumie mara ngapi?
Nakwambia kwa neno tu ile imani, ukiwa na imani ya thabit, ile ambayo inathibiti katika moyo wako, basi nakwambia hata ukitumia mara moja, japokuwa ina idadi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, nisilifanye somo liwe refu sana kwa leo, niishi hapa, lakini tutaenda sehemu ya pili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi ni watu wa Ahbab al-Quran ambao tunapatikana Zanzibar, Tanzania, pale Bububu kwa Shombe, au unaweza ukasema Bububu chuo cha Mwalimu Nyerere. Tunakukaribisha, tunapatikana kullu yaumin, kila siku, isipokuwa yaumul jumaa, siku ya Ijumaa ndio inakuwa kwetu sisi mapumziko. Kwa hiyo nikukaribishe biidhnillah, ukaribie kwa matatizo mbalimbali. Namba zetu 0773 950 250 au 0716 617 614. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.